Hi, mambo zenu wazazi, asanteni kwa tuzo na tunaendelea kuelimishana. Tutakuja kuweka fujo za tuzo baadaye. So kabla mambo yajawa mengi sana, nataka kwanza tuanze kufahamishana na kuelewashana kuhusu tofauti kati ya beginner reader, struggling reader na mtoto, I mean, a child with learning difficulties. Hizi ni terminology tatu tofauti. A beginner reader ni mtoto ambaye yule ndo anaanza kusoma, yuko katika mchakato wa kuanza kusoma na kuandika. Struggling reader ni yule mtoto ambaye yuko katika process ya kusoma, lakini still labda uwezo wake wa kusoma haukidhi au hauendani na umri wake. Na a child with learning difficulties, huyu ni mtoto ambaye process yake ya ubongo haupo kama wa watoto wengine. So tunaanza a beginner reader. A beginner reader ni yule mtoto ambaye yuko katika process ya kusoma na kuandika na ni anaanza. So hii inakuwaje? Inakuwa labda kama katika 3 years old, 4 years old, amekuwa introduced to the sounds, akakuwa introduced to three letter words, sentences na kuanza kusoma vitabu kwa taratibu. Huyo mtoto yuko katika mchakato wa kufanyaje? Wa kusoma. Na huyo yuko neurotypical. Yani the way yuko formed iko sawa, hana changamoto yoyote. So akienda katika mchakato sahihi anafika level, anatoka level moja mpaka level nyingine. Huyo ni typical beginner reader. Okay, inaweza sio pap kwa pap, lakini it's a process, lakini tunaona kwamba mtoto ni anaelekea, yuko vizuri. Okay, huyo ni beginner reader. Kama yuko ana 4 years old, amefundishwa three letter words, tunategemea aweze kuzisoma. Amefundishwa sentences, tunategemea aweze kuzisoma. Kwa hiyo through more exercise atafika na kuendelea mpaka levels zingine. Then tunakuja kwenye struggling reader. Huyu struggling reader ni kwamba yeye anavutana, anapata changamoto. Reading level yake sio kama ya umri wake. Yuko 7 years old, yuko darasa la pili au la tatu, lakini unaona kama mbona huyu kama kutokana na level yake huyu mtoto wangu hayupo pale anapopaswa kuwepo. Huyo ni struggling reader. Kwa hiyo anahitaji nini? Anahitaji njia mbadala au muda zaidi ya yeye kuweza kufanyaje kusoma. Hana changamoto yoyote, ni neurotypical child, lakini still labda somehow palikuwa na gaps au hakupata msingi mzuri wa kusoma. So huyo tunamuita kwamba ni a struggling reader, lakini akipata intervention nzuri, msaada wa karibu, anaweza kutoka kwamba level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo kama alikuwa ni 7 years old, we are expecting him not to read at a level of 4 years old. Sawa, lakini na huyo ni struggling. Kwa hiyo kwa njia mbadala anasaidika. Then tuna hawa ambao wana learning disability or challenges, kwamba hiyo sasa ni namna walivyoumbwa, you understand? Kwa hiyo hiyo ndo tunaingia pale kwenye dyslexia, kwamba the way they process, namna ambavyo wana process mchakato mzima wa kusoma na kuandika ni tofauti na yule neurotypical child. Mfumo wake wa ubongo katika swala zima la kusoma na kuandika hauendi yani hauendi shwa una process lakini katika process ya tofauti. Huyo ndo tunasema kwamba in the brain the way neuro I mean dyslexic. Kwa hiyo kuna namna kwamba the morphology of them understanding the sounds, forming the three letter words sio kawaida, yani ni watofauti kwa sababu ya the way their brains is formed, unaona, and the way they process things from the brain, namna ambavyo wana process things from the brain. Sio makusudi, ni namna tu wewe umezoea a, ni sawa, umezoea a, lakini kwake yeye ile a yake anaweza of course ataipata, ataiidentify, lakini kuna namna either atachukua muda mrefu kuweza kuimaster hiyo skill uliomuintroducia au anahitaji msaada zaidi. Lakini pia hawa wenye learning disability ambao ni dyslexia, wao wanakuwa na low memory, unaona, wanasahau kwa haraka. Jana umemuintroducia a, lakini kesho anaweza kawa ameisahau. Sio kusudi, ni nini?
Unakumbuka tumesema kwamba, unakumbuka kuna video nilitengeneza kuhusu the part of the brain ambayo inahusika kwenye reading ni the left. Kwa hiyo sasa ile mchakato mzima, the morphology, the sehemu ya ku identify sounds na mpaka ya kusoma, hiyo inakuwa ina changamoto kwa hawa dyslexic. Kwa hiyo through right intervention wanasaidika, lakini pia inapaswa mzazi au mwalimu uelewe ni wapi mtoto wangu yupo. Je, ni ana struggle, anahitaji tu msaada zaidi, au ni ana learning difficulties? Na watoto wapo, wako mashuleni, wako manyumbani, unakuta sasa kama hujaweza kutambua huyu yuko wapi, inakupa changamoto sana ya namna ya kumsaidia. Na unakuta wengi sana kama unakuta wanakataa kusoma, hawapendi shule kwa sababu wanakuwa nagged like wewe usomi, wewe upendi kusoma, wewe ni lazy. Kwa hiyo unakuta sasa kupitia hayo inawafanya wao wasipende shule, wasipekuwa interest. So hiyo ni kwa kifupi. Kama una maswali au kama kuna namna unaona mtoto wako yuko sehemu fulani, hebu weka kwenye comment section tupate kujua huyu ni beginner, huyu ni ana struggle, tujue tunamsaidiaje, au huyu ana learning difficulty ambayo ni dyslexia, reading and writing katika morphology yake. So kuna namna ambavyo unaweza kumsaidia. So feel free, write on the comment section any questions, na pia niambie mwanangu yupo wapi. Miss Upendo, nimewasikiliza ulivyoniambia, nataka kujua mwanangu yuko wapi. So hebu weka hapa tupate kusaidiana. Na unajua tunakumbushana, unajua mambo haya bwana, huwezi kufanya mwenyewe. Hebu weka kwenye comment section, sawa, tuweze kuelewa kwanza hizi terminology tatu. Karibu.